Taarifa kuu halisi na sahihi.
Na kwenye taarifa kuu, aliyekuwa mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati asema kuwa aliyekuwa seneta wa Busia Amos Wako na aliyekuwa katibu mkuu wa chama cha Jubilee Raphael Tuju walitaka tume ya uchaguzi IEBC kubatilisha matokeo ya uchaguzi wa urais. Chebukati aliongeza kuwa wawili hao walitaka tume hiyo kuhakikisha kuwa Ruto hatangazwi mshindi wa uchaguzi na badala yake kumtangaza mgombea wa Azimio Raila Odinga kama mshindi. Chebukati alitoa ushahidi huo mbele ya jopo kazi la uchunguzi wa makamishna wanne wa IEBC. Waliokuwa makamishna Abdi Guliye na Boya Molu mbele ya jopo kazi hilo hapo jana walidai njama ya Baraza la Usalama wa Kitaifa kubadili matokeo hayo. Kwingineko kwenye spoti, mwanaraga Collins Injera ametangaza kustaafu baada ya kushiriki mchezo huo kwa miaka 17. Wizara ya Afya imetangaza kuwa watu 78 kutoka kaunti 14 wameaga dunia kutokana na kipindupindu tangu Oktoba tarehe 8 mwaka jana. Akizungumza na wanahabari, katibu mkuu katika Wizara ya Afya Susan Nakhumicha alidokeza kuwa takriban watu 5,000 wamelazwa hospitalini katika muda sawia. Haya yanajiri huku dawa za kipindupindu zikisambazwa kwenye kaunti athirika katika juhudi za kudhibiti msambao wa kipindupindu. Mbali na hayo, jopo kazi linaloongozwa na Jaji Aggrey Muchelule kuwachunguza makamishna wanne wa IEBC limetupilia mbali ombi la muungano wa Azimio kutaka kuhusishwa katika kusikizwa kwa utaratibu wa kesi hiyo. Akitoa uamuzi wake kuhusiana na ombi hilo, Jaji Aggrey Muchelule alisema kuwa ombi hilo halikuwa na uzito wowote, kwani Azimio walifeli kuonyesha kuwa matokeo ya jopo kazi hilo yangekuwa na ubaguzi wowote iwapo Azimio hawatahusishwa kwenye uchunguzi huo. Hatimaye Rais William Ruto amewasili nchini Ufaransa kwa ziara ya siku 3. Ruto atakutana na Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron na kujadiliana kuhusiana na miradi ya maendeleo nchini, amani na usalama. Baada ya ziara hiyo, Ruto anatarajiwa kuzuru nchi ya Senegal. Jina langu ni Fiona Kenga.
Hii ni taarifa kuu halisi na sahihi.